Sheikh, kuna hadithi ambayo inakataza mtu kupita mbele ya mtu anayeswali kwa kusema kwamba anakata swala yake. Sasa ni upi muradi wa neno kukata swala? Swala ya mswaliji inapungua thamani au inakuwa hana kabisa, aanze tena upya, au sheria inasemaje?
Alhamdulillah, hii swali moja iko swali mbili ndani ya swali moja, na mimi naanza ya mwisho. Mtume anasema yaqta'u salatu rajul, inaharibu au inakata, sio kuharibu, inakata sala ya mtu kama wakati anasali, kama atabita mbele yake mwanamke baligh au mbwa nyeusi au punda. Hii hadithi hii ulama wengi wanasema ni sahihi, wengine wanasema sio sahihi. Hadithi Abu Dharr radhiallahu anhu, lakini hadithi ni sahihi kabisa. Mpaka Abu Dharr kaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini Mtume umesema mbwa nyeusi, kwa nini awe nyeupe, yellow, nini, red, kwa nini nyeusi tu? Mtume kaambia alkalbu alaswad shaitan, hakika mbwa nyeusi ni shaitani. Shaitani anakusudia maana mkorofi. Kama Mtume amesema hadithi nyingine Bukhari kule, hakika ngamia ameumbwa kwa shetani, sio shetani jini, watu wanachanganya. Shetani maana yake ana ukorofi. Maana katika Qur'ani utaona Allah ameimba sifa shetani wa jini wakorofi na wa insi binadamu wakorofi. Wakati Qur'ani anasema mara nyingi adui na manabii na watu wa da'wa, watu wa haki. Kadhalika ja'alna likulli nabii adu shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Mara nyingi unaona mjalia watu nabii wa adui yao shaitani ambayo katika majini na katika binadamu. Sasa kwa imana shaitani wa jini wapo mkorofi, na katika binadamu mtu yote mkorofi, sumbua watu, mjambazi, anamuudhi watu, unaweza kumuita shaitani. Sasa shaitani hapa ya Mtume anasema ngamia ameumbwa katika shetani, sio maana yake jini, ana ukorofi. Ni kweli. Hapa yani umbwa nyeusi maana yake mkorofi, sio maana yake jini yeye. Tofauti baina jini na man ulama anasema kullu jini shaitan wala kullu shaitan jini. Umeelewa vizuri? Sasa hii inakata sala, ulama mukhtalifa. Wengine wanasema inapungua thawabu, wengine wanasema inakata kabisa. Lakini rajih sala iko sahihi, inapungua thawabu. Hii swali jawabu ya mwisho. Ya mwanzo, kwa nini sheria imekataza hivi? Kwa nini amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah akasema wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Ameamrisha Allah Subhanahu wa ta'ala aseme hivi, ni hadithi sahihi, anasema ulama wengi wanasema hadithi sahihi, lakini ulama wamekhtalafiana hadithi hii ni tafsiri yake, yaqta'u kabisa au yaqta'u inapunguza, mkhtalifiana katika hadithi hii. Na mimi naona sala haiharibiki, lakini huenda thawabu itapungua, lakini sala ni sahihi. Kwa nini sheria amesema amri ya Mungu? Ya pili, ulama wanasema wewe unasali mweka, dakika kila mtu anasali aweke sutra, sehemu anaweka sujudu, haitaki mtu asibite, lakini baada ya sehemu kufanya wewe unasujudie hapa Abdullahi, abita mtu hapa hamna shida. Na mimi natoa rai yangu hapa, wewe hadithi imekuja wakati unasali unaongea na Mola wako. Watu wengi leo vijana sivi na nagusa sehemu watu wanapenda ila waelewe kwa haraka. Sio shida yangu mimi na kitu ile na nakubali naye au mimi napenda. Wewe yuko mechi wa Simba au Yanga, unaangalia TV kabisa mtu, we sio unataka kupiga nguo hivi. Kwa nini? Anakukatia ile network yako. Wallahi almathalu ala. Na wewe unaongea na Mola wako, haitaki mtu kuchanganya. Hii sala ni sala silatun baina abdi wa rabbi, wallahu a'la alam. Naam.